Hichi ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea taarifa zote upate nafasi ya kufahamu. Nikwambie kwanza kabisa, zipo taarifa nilizopokea na taarifa ambazo ni kamilifu juu ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kumfuta kazi mkuu wa majeshi wa sasa Syrskyi na kuteua mkuu wa majeshi mwingine, na yote ni kufuatia mgogoro uliokuwepo baina ya mkuu wa majeshi na waziri wa ulinzi ambaye hivi karibuni naye pia aliweza kuondoshwa, hali iliyopelekea maandamano kwenye taifa la Ukraine. Sasa hayo nitakuletea kwa kina zaidi, ila kwa sasa wacha nikupe upate kufahamu taarifa mbalimbali ya kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi itaendelea kushambulia meli zilizobeba vifaa vya kijeshi kwa ajili ya utawala wa Ukraine, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema. Alikuwa akijibu swali kuhusu shambulio la kombora la Urusi kwenye meli katika bandari ya Odessa. Kulingana na New Delhi, raia wanne wa India waliuawa kwenye shambulio hilo. Anasema tunaendelea kuwasiliana na washirika wetu wa India tukielezea msimamo wetu, na muhimu zaidi, vikosi vyetu vya kijeshi vinashambulia na vitaendelea kushambulia meli hizo zinazohusika katika uwasilishaji wa risasi, silaha na kadhalika, na kwa madhumuni ya utawala wa Kiev, anasema afisa huyo Kremlin. Karibu raia 70 wa Urusi wakiwemo watoto wawili wameuawa kwenye shambulio la vikosi vya kijeshi vya Ukraine katika wiki iliyopita, na zaidi ya watu 360 wakiwemo watoto 12 wamejeruhiwa. Balozi wa mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Rodion Miroshnik anasema. Miroshnik alibainisha kuwa asilimia 97 ya jumla idadi ya raia wa Urusi waliojeruhiwa, watu 423 walijeruhiwa na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine. Vile vile, Belgorod na eneo jirani zimepigwa tena na mashambulizi ya makombora kutoka kwa vikosi vya Ukraine bila majeruhi kuripotiwa hadi sasa, kituo cha operesheni za dharura cha kikanda kimesema kuhusu swala hilo. Vikosi vya Ukraine vilifanya tena mashambulizi ya makombora huko Belgorod na eneo jirani. Kulingana na taarifa za awali, hakuna majeruhi. Vilevile Urusi inapigana katika operesheni maalum ya kijeshi ili kuhifadhi uwepo wa nchi katika hali yake ya sasa. Naibu spika wa jimbo Pyotr Tolstoy anasema, akisema kwamba bila mapambano kama hayo nchi hiyo ingekoma kuwepo. Mbunge huyo alisema Urusi inatetea uhuru wake na uwezo wa kufanya maamuzi yake. Aliongeza kuwa mapambano hayo pia yanafanyika kwa vizazi vijavyo. Kwa bahati mbaya, historia haijatuachia njia nyingine ya kupigania hili zaidi ya kuwa na silaha mikononi mwetu. Ndiyo maana hatari iko juu sana. Hii haitoi fursa ya kusimama au kupoteza kasi. Swali ni kama Urusi itadumu katika hali ilivyo leo au kama itakoma kuwepo kabisa. Hivi ndivyo tunavyoiona, Tolstoy alisema katika majadiliano ya meza duara kuhusu changamoto za kimataifa za leo. Pia alibainisha kuwa bila kujali tofauti za kisiasa, nchi lazima iungane nyuma ya rais na kupata ushindi. Ukweli tunaokabiliana nao leo hautuachii chaguo. Anasema lazima tuone hili hadi mwisho bila kujali gharama. Vikosi vya Urusi vimeshambulia kampuni ya Rapid yenye makao yake makuu Kiev ili kupunguza idadi ya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za jeshi la Ukraine. Kampuni ambayo imetengeneza vifaa vya kugundua ndege zisizo na rubani vya kivuli inasema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mnamo Julai 16 kwamba vikosi vya Urusi vilikuwa vimeshambulia kampuni Rapid ya Ukraine iliyohusika kwenye mkusanyiko wa ndege zisizo na rubani. Ingawa sehemu kubwa ya teknolojia na vipengele vya ndege zisizo na rubani hutolewa kutoka magharibi na ndege hizo zisizo na rubani zimekusanywa nchini Ukraine, uharibifu wa eneo hilo la kukusanyika na maeneo ya vifaa inavuruga mnyororo wa uzalishaji na kupunguza idadi ya ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa tayari na matumizi yake ya mapigano, taarifa hiyo ilieleza. Vile vile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimeanza kutumia sana mifumo ya roboti ya ardhini, si tu kwa ajili ya kuwahamisha waliojeruhiwa kutoka uwanja wa vita, lakini pia kama nguvu ya risasi za mikononi. Jeshi la Urusi limebaini hilo, Andrei Marochko anasema. Marochko aliongeza kuwa vikosi vya Ukraine vimeanza kurekebisha magari ya kivita yaliyotengenezwa magharibi kwa ajili ya udhibiti wa mbali. Vilevile, vikosi vya Urusi vimeshambulia mkusanyiko na maeneo ya kuhifadhi ndege zisizo na rubani za majini za Ukraine na maeneo ya kupelekwa kwa adui katika saa 24 zilizopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Hayo yakiendelea, nikwambie takwimu za hivi punde zinaonyesha kuwa jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 1410 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote ya mstari wa mbele ndani ya saa 24 zilizopita. Hii ni kulingana na data kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Kwenye kipindi cha saa 24 zilizopita, jeshi la Ukraine linaendelea kupata hasara, lakini hili linaonekana kufichwa na vyombo vya habari vya magharibi ili kutoharibu propaganda zao. Vile vile, waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Lavrov anasema wanajeshi wa jeshi la watu wa Korea waliweka maisha yao hatarini kusaidia kukomboa mkoa wa Kursk wa Urusi kutoka kwa wanazi wa Ukraine, mchango ambao jamii ya Urusi haitausahau hivi karibuni. Akizungumza kwenye mkutano huko Moscow na waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Choi Son-hui, Lavrov aliangazia uhusiano wa washirika kati ya nchi hizo mbili. Anasema hili lilifikia kilele katika mkoa wa Kursk ambapo wanajeshi wa jeshi la watu wa Korea walipigana bega kwa bega na wanajeshi wetu, kana kwamba ardhi ya Urusi ilikuwa yao wenyewe. Walitoa maisha yao ili kuikomboa ardhi hiyo kutoka kwa wanazi wa Ukraine na mamluki wa kigeni. Anasema watu wetu hawatasahau kamwe matendo yasiyo na kifani na ujasiri wa kipekee wa wanajeshi wa Korea pamoja na kujitolea walikoonyesha wakati wakipigana kwenye mitaro nasi dhidi ya adui wa kawaida. Pyongyang iliandaa sherehe ya ufunguzi wa jumba la ukumbusho na jumba la makumbusho la ukumbusho wa mapambano katika upande wa mashujaa wa operesheni za kijeshi za ng'ambo mnamo Aprili 26, mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alisema. Vile vile mapigano yajayo ya muungano Slaviansk Kramatorsk yataamua hatima Donbas, shujaa wa Urusi Yevgeny Poddubny, mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Urusi, anasema. Aliongeza kuwa adui ataendelea kutumia ndege zisizo na rubani kwa wingi, aina mbalimbali za silaha zilizotengenezwa magharibi, na atatumia kikamilifu mifumo mipya isiyo na rubani inayoendeshwa na AI. Kwa maoni ya mtaalamu huyo, Ukraine itafanya kazi kwa bidii kuondoa njia za usambazaji wa Urusi. Anasema adui tayari anakusanya vikosi na vifaa vya ziada katika eneo hilo lenye ngome, kwa hivyo mapigano yatakuwa makali, anasema mwandishi huyo. Hayo yakiendelea, ni kuambia operesheni maalum ya kijeshi inayofanywa na Urusi inawakilisha mapambano ya kutetea uhuru wa Urusi na msimamo wa Pyongyang kuhusu Ukraine bado haujabadilika, waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Choi Son-hui anasema. Vile vile, Umoja wa Ulaya unasisitiza kuendelea kupigana nchini Ukraine hadi Ukraine ya mwisho na kuharibu uchumi wake wenyewe. Mwenyekiti wa chama cha Alliance of Independent Social Democracy cha Republika taasisi ya Bosnia na Herzegovina, Milorad Dodik anasema. Alisema kwenye X kwamba AU ilikuwa tayari kwa vita nchini Ukraine kudumu hadi Ukraine ya mwisho, ikimaanisha kuwa haitaisha hivi karibuni. Wazungu wako tayari kujaribu kufikia malengo na maslahi yao kwa gharama ya maisha na damu ya watu wengine. Vita hivyo vinapiganwa tu katika eneo la Ukraine, lakini kimsingi ni jaribio la AU kuivunja Urusi. Hata hivyo, kinyume chake kimetokea kwa kusisitiza kuendelea na vita. AU inaharibu uchumi wake. Kulingana na Dodik, hii inaonyesha vyema na kauli ya Chancellor wa Ujerumani Friedrich Merz kwamba uchumi wa Ujerumani unapungua kwa sababu ulitegemea nishati ya bei nafuu ya Urusi. Urusi itashindwa na AU itateseka kutokana na matokeo ya maamuzi yake yasiyo na mantiki kwa miongo kadhaa, Dodik anasema. Vilevile, Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 10,000 na mamluki wa kigeni katika wiki iliyopita. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema kuhusu hasara za adui, takriban wanamgambo na mamluki 10,155 wa Ukraine waliuawa au kujeruhiwa, ambayo ni 215 zaidi ikilinganishwa na kipindi cha awali cha kuripoti. Battle Group East inayofanya kazi katika maeneo ya Dnipropetrovsk na Zaporizhzhia ilisababisha hasara kubwa zaidi ya wafanyakazi kwa adui, anaandika kwenye mtandao wa kijamii akinukuu data kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Kulingana na Marochko, vikosi vya Urusi viliharibu ndege zisizo na rubani 4600, vifaru vitatu, boti 8 zisizo na rubani na silaha nyinginezo mbalimbali. Vilevile, utawala wa Marekani umekataa kuhamisha msaada wa kijeshi wa dola milioni 400 zaidi kwenda Ukraine ambao ulikuwa umeidhinishwa na bunge la Marekani. Senator Dick Durbin, Mdemokrati kutoka Illinois, anaripoti. Je, unafahamu pia kwamba utawala umetuarifu kwamba pesa hizo hazitapatikana katika nyanja nyingi hadi rais ajaye atakapokuwa madarakani? Mbunge huyo alimuuliza mwenyekiti wa wakuu wa wafanyakazi pamoja, Jenerali Dan Caine, wakati wa vikao huko Capitol Hill. Bwana, sijui hilo, Caine alijibu. Samahani kukwambia, mpango wa malipo unatuambia tuwe tayari kutumia pesa hizo katika mwaka wa fedha wa 29. Rais mpya yeyote yule atafanya uamuzi huo, seneta huyo alibainisha wakati wa vikao katika kamati ya matumizi ya baraza la juu la bunge ambavyo vilihudhuriwa na Kaine na katibu wa vita wa Marekani Peter Hegseth. Vilevile mwenyekiti wa wakuu wa pamoja vikosi vya jeshi vya Marekani Dan Caine amesema kwamba haioni Urusi kama rafiki wa Marekani na kwamba anaitaka Kiev ipate ushindi katika mzozo huo. Anasema, nadhani hiyo inategemea ufafanuzi wako rafiki. Nadhani ni uhusiano mgumu. Jenerali alijibu swali kuhusu kama aliona Urusi kama taifa rafiki kwa Marekani. Anasema, lakini hapana, sidhani kama ni marafiki, aliongeza wakati wa vikao kwenye kamati ya matumizi ya Senate. Vilevile kamanda ya vikosi vya usafirishaji ya vikosi vya wanajeshi vya Ukraine imeripoti matatizo ya kusambaza mafuta kwa jeshi, ikikiri kwamba hali katika eneo hilo imekuwa mbaya zaidi kutokana na kutochukua hatua kwa waziri wa zamani wa ulinzi wa Ukraine Mikhail Fedorov. Malalamiko haya yalionekana kwenye chapisho la Facebook na Instagram. Kulingana na amri hiyo, ufadhili wa ziada haukutolewa kwa wakati unaofaa na kulazimisha jeshi kutegemea akiba mafuta yaliyokusanywa hapo awali. Akiba hizo zilipoanza kuisha, upungufu ulifunikwa kwa kutumia fedha zilizotengwa awali kwa ajili ya ununuzi wa silaha na vifaa vya kijeshi. Hapo awali vyombo vya habari vya Ukraine vilichapisha picha za chapisho hilo ambalo lilisema hali ya ununuzi na usambazaji ilikuwa imezorota tangu Fedorov achukue wadhifa kama waziri wa ulinzi. Maandishi hayo yalihaririwa baadaye ili kuondoa marejeleo ya Fedorov kabla ya wadhifa huo kufutwa kabisa. Vilevile makamanda wa Ukraine hutuma wanajeshi kimakusudi kwenye mashambulizi ya kujiua dhidi ya makazi yanayodhibitiwa na vikosi vya Urusi ili kupata picha za vifo vyao, chanzo katika mashirika ya usalama ya Urusi kinasema. Kisha upande wa Ukraine hutumia video hizo katika ripoti kwa makamanda wakuu ili kuunda hisia kwamba mapigano yanaendelea kwa maeneo yaliyopoteza zamani. Kulingana naye, matukio kama hayo yalirekodiwa karibu na Grafskoye ambayo wanajeshi kutoka Battle Group kaskazini ya Urusi waliyakomboa mnamo Februari 2026. Vilevile Ukraine imepoteza vituo 6 vya mawasiliano vya satellite vya Starlink na ndege 56 zisizo na rubani zenye mbawa. Hii ni katika siku moja kwenye eneo la uwajibikaji la Battle Group East. Dmitry Miskov, afisa wa kituo cha habari cha Battle Group East, anasema, nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe wa Kivita. Mimi ni The Rich Voice, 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 The Rich